Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hali ya mlima wa Kilimanjaro ni mbaya, ni mbaya sana. Swali langu la kwanza, kwa kuwa serikali inakusanya fedha nyingi kutokana na mlima Kilimanjaro, ni lini serikali itatenga fungu maalumu kwa ajili ya utafiti huo waliosema, lakini pia operation maalumu ya kupanda miti katika jimbo la Hai? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mara kadhaa nimekuwa nikiomba fedha za CSR na sijapata majibu humu ndani. Ni lini sasa? Je, serikali haioni ipo haja ya wizara hizi mbili ya Muungano na Mazingira pamoja na Utalii kukaa kwa pamoja na kutengeneza mkakati wa kuhakikisha tunaondoa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi katika mlima Kilimanjaro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwambie tu Mheshimiwa kwamba tupo tayari kutenga hilo fungu, lakini nimwambie kiukweli ni kwamba miti mingi hapa katikati ilikufa kutokana na hali ya joto, lakini kutokana na miti kuchomwa ovyo na kukatwa ovyo. Lakini Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tayari tumeshakaa kwa kushirikiana na halmashauri na taasisi za kifedha zikiwemo CRDB, NMB, lakini kwa kushirikiana na TFS tayari tumeshaanza huo mchakato wa upandaji miti. Nimwambie tu kwamba pia tuna kampeni yetu ya kusoma na mti ambapo tunawashirikisha wanafunzi wa awali, wa msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, tunawahamasisha wapande miti. Jitihada zote tulizozichukua zitafika Kilimanjaro, zitafika Hai na miti itapandwa na mazingira tutayatunza, Mheshimiwa Spika. Lakini suala la pili nimwambie ni kwamba tumekuwa mara kadhaa tunakaa na Wizara ya Maliasili kwa sababu tunaamini kwamba wao ndio wenye miti kupitia TFS ya kuweza kupanda, na sisi tuko tayari kuja kupanda miti Kilimanjaro. Lakini tumwambie tu Mheshimiwa mbunge, yeye sasa aanze kuchukua juhudi ya kuanzisha hiyo kampeni, halafu sisi kwa kushirikiana na wadau wengine tutakuja tuje tuifanye Kilimanjaro iwe ya kijani na kuhakikisha kwamba miti inapandwa na mazingira yanatunzwa. Mheshimiwa Spika, na kushukuru.
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata hii nafasi. Mheshimiwa Spika, matukio ya kudhoofisha mlima Kilimanjaro yanatupunguzia pride ya sisi wa Tanzania, kwa sababu mlima wa Kilimanjaro ni pride ya nchi yetu. Hivi serikali hamuoni kwamba kuna muhimu wa kuweka uzito mkubwa kuangalia haya matukio yanayotokea mara kwa mara ili kurudisha mlima wetu katika hali ambayo sio ulivyo sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze naibu waziri kwa ufafanuzi mzuri na majibu mazuri ya awali. Lakini mlima Kilimanjaro ni kweli ni fahari yetu sisi wa Tanzania. Na kwa mfano mwaka jana tulipokuwa kesi ya uwakaji wa moto mlima Kilimanjaro, ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ilifanya kazi kubwa sana na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu mlima ule uko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tulienda pale kama timu na kupanga mikakati mbalimbali chini ya KINAPA. Kwa hiyo ni kweli jambo hili la uwakaji wa moto, kwa sababu tuliunda timu kwa ajili kufanya utafiti, nini sababu ya kuwaka moto Kilimanjaro? Je, ni hujuma ama ni nini? Lakini jambo hilo nadhani serikali tunaendelea vizuri na kwa kuhakikisha maana kilango Malecela. Sisi dhamira yetu ya dhati ni kuhakikisha mlima Kilimanjaro unaendelea kusurvive vizuri zaidi. Lakini niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, wakati tunapanda karibuni mita 3700 pale, tumegundua kuna watu wanafanya shughuli mule ya ukataji wa miti na uchoma, yani ni changamoto kubwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kwamba swala la kuutunza mlima Kilimanjaro ni jukumu la kwetu sisi sote wa Tanzania, kwa sababu linatuletea uchumi wa hali ya juu kubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu kuilinda fahari hii sote kwa pamoja kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka mlima Kilimanjaro hushindwa kuripoti changamoto za kiusalama kule mlimani kama kukata miti na moto kutokana na uhaba au uhafifu wa mawasiliano. Je, Serikali ina mpango gani kusaidia kuboresha mawasiliano katika vijiji vinavyozunguka mlima Kilimanjaro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.